Hata wakati ukuje, kama utakosa nafasi ya kukuja hapa, uwaite wamama ya mboga wakuje State House, wajue kitu inaitwa State House na wawapatie mboga ya kutosha. Your Excellency, wamama ambao wanachoma makaa, ukiangalia Turkana kuanzia Lamu Nyeusi mpaka Lokichogio utapata makaa peke yake ndio industry. Your Excellency, hawa mama wamenituma kwamba wamechoka kuchoma makaa. Wamesema kwamba kushinda kuchoma makaa, tunataka kupanda miti. Na kupanda miti, wanasema kwamba gunia moja ya makaa miti moja na maji. Kwa hivyo wanasema kwamba patia wa contract ya kuchimba ya kupanda miti na maji ili wapate kitu kidogo, alafu maneno ya makaa hakuna. Your Excellency, jambo la mwisho ni kwamba mifugo ya Turkana, Your Excellency, ni mifugo ya maana sana kwa sababu ya wizi ya mifugo, kwa sababu ya maneno wa drought, mifugo mingi inakufa, watu wanapoteza mifugo. Your Excellency, kwa sababu naamini serikali yako, serikali ya kusema na kutenda, tunataka hiyo maneno ya mifugo ya kuibiwa ambayo imechukuliwa kwa maneno ya drought, tupatie kitu inaitwa insurance. Ngamia, Your Excellency, ngamia moja inashinda hata Probox moja. Kwa hivyo ukiona mtu ako na ngamia tano, ako na Probox tano, na hiyo Probox tano ikishambuliwa, Your Excellency, hiyo boma inabaki maskini, hata ukileta relief haitoshi. Your Excellency, nikimaliza shida ya hapa, Your Excellency, wale Gen Z wa hapa, mimi nataka kukuelezea siri ya leo. Siri ya kwanza, Your Excellency, ninaomba katika jina la Yesu, tafutia sisi ile watu wale marafiki yetu wa NORAD, wale watu wa NORAD ambao walikuwa wamejenga Turkana, sijui shetani ikatokezea wapi akawafukuza. Kwa hivyo ni mtu wa Yesu, tunasema kwamba rudisha NORAD, rudisha hapa, wamalize hiyo factory ya alcohol, vijana wapate kazi, wamalize Lomidat, vijana wapate kazi, wamalize tannery ile iko hapa ya ngozi, vijana wamalize kazi, wamalize wajenge refinery. Namna je unajenga refinery? Wajenge refinery hapo Lokichar, vijana wapate kazi na wengine, Your Excellency, kama watakosa kazi watakuwa security. Unaweka hapa NPR. Wao wamesomea NPR naturally, wanajua maana ya NPR, hata hakuna kupeleka training. Asante Your Excellency, mimi najua amani ni kitu bora, amani ni Mungu na Mungu ni amani. Ukitupatia amani kwa majirani yetu sisi wamama.
Mheshimiwa Rais.